Na mnawasema sana watu.
Nice.
Unajua sasa mambo ya wapenzi.
Ah, lazima.
Wanakufa sana watu kule.
Tuna wengi.
Hivi ukiwa na mpenzi alafu hamna umbea umbea, inakuwa vya ukweli kweli? Yaani kwa mtazamo wako.
Ah, mwezi kwa wapenzi.
Sidhani.
Yaani kuwa na mahusiano na mtu afa msemi watu.
Ah, sasa hiyo itakuwa mjabondi.
Kwa kweli nyie sio wapenzi, uongo.
Kwa hiyo na Billnass mnatusema, mnatunanga huko.
Sana.
Maliza sana.
So kila kitu tunapostiana umbea. Kwa mfano, ile nguo yako ulovaa juzi BSS ile tena kama ulijua umeweka nyimbo yangu pale juu afu ndo nguo nilikuwa naipenda.
Wewe.
Nilimtumia nikamwambia gauni kali sana hii, nitaibadilisha kala hii.
Ah, thank you.
Kali sana ile nguo. Lakini hatusemi watu kwa ubaya kila muda.
Thank you.
Of course unaweza kuona kituko kaeka unaye vipi? Umeelewa? Lakini kitu kizuri ambaye au mtu katoa ngoma kali tunatumiana, hii ngoma kali.
No
Mnacheka wenyewe.
Yeah.
Nice, it's beautiful.
yeah.
By the way, katika kutengeneza DAH, Haji Manara amekupa kweli hiyo milioni 50 au story mlikuwa mnapropota?
Na so haiwezi kuwa story. Kweli mimi na brand hii iwe story kweli?
Ah, nataka kujua umeipata kwa milioni 50 cash.
Bwana.
Of course ameitoa kiukweli.
Nice. Na Billnass amepata shilingi ngapi? Kwa sababu aliwahi kufanya interview na XXL, anasema yeye ndo ameandika. Japo kwenye melodies sio sana kuhusika, lakini yeye ndo amechora mchoro mzima.
Kweli. Kweli.
Shilingi ngapi hapo kapewa?
Asi ya familia mnakula wote au?
Walipwe, brandi ni kubwa, kila mtu alipwe.
Ah, no, yani kwa sababu ni mwili mmoja.
Sasa vile vya milioni 50 vilikuwa vimuhusu. Lakini sasa ndo nakwambia kweli, unajua tunapotengeneza nyimbo kuna zile yale makubaliano ya asilimia.
Vilikuwa vimuhusu.
Kwa hiyo tayari tusha sign makubaliano ya asilimia na asilimia yake anaopata.
Split sheet, eh?
Yes, split sheet.
Nandy, be honest. Kwa hiyo unakaa tu, mume wangu njoo sign, umeandika wimbo. Baada hapo,
Kwa sababu yeye ana management na mimi na management.
Yeah.
Yaani unajua hata hizo collab ambazo tunafanya ni makubaliano, tunakubaliana kabisa hii inakaa kwa nani, inakaa kwa nani, benefit ya huu ni ipi, ni kwa sababu at the end of the day kuachana na masuala ya mahusiano ni kazi, kapoteza muda wake na kakupa brand yake uitumie.
Nice. I like that.
I love that. Yani mimi nimeipenda.
Yani proper business, yeah.
Yeah, proper, yeah.
Yeah, pale ambapo unatengeneza familia, unajua labda unaingia kwenye ndoa, mnapata mtoto, imekaririwa kwamba ndo career inaishia pale. Yani pale ndo mnaagana na career. Bana, mambo ya muziki bana, bye, mimi nitakuwa mama au mwingine atakuwa baba.
Baba.
Lakini wewe ushakaa chini ukasema, hii ni baraka ya Naya. Hii huyu ni Naya.
Yeah, tunasema siku zote mimi na babake, naye amekuwa ni baraka kabla hata hajazaliwa.
We.
Tangia kipindi yuko tumboni. Yaani the moment nilipovalishwa pete ya engagement, nikatolewa mahari, nilikuwa na mimba ndogo. Nilianza kuona changes za kazi, deals zangu, maamuzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile energy ya kufanya Nandy Festival na makampuni akakuamini na akaekeza hela wakati anaona huyu mtu ana tumbo kubwa, sio kitu kidogo. Na jinsi nilivyojifungua, deals zilizopatikana. Kuna deals nyingine ambazo ni nyingi, sio kama tumeacha hela, lakini sasa tunamwacha mtoto at least awe yeye, kwa sababu unajua mtoto ukishakuwa balozi, picture, video every day.
Sure.
Lakini niliamua tu kumweka katika mtandao, lakini sio kama iwe ndo, yani ndo lazima, yani isiwe biashara ya, lakini ana baraka kubwa sana.
Biashara. Okay, una tattoo ngapi? Najua so una nyingi lakini unazo nazo ndogo ndogo. Kuna kamoja nikaona nadhani mguuni, kuna ni ngapi unazo?
Nazo moja, nne.
4. Hii ya mkononi kwenye kidole cha kati inamaanisha nini?
Hii bwana, hata hiyo mguuni unaiona kama haijamalizika. Mguuni nilikuwa nataka nichore wa rose.
Oh, okay.
Kwa ule mti ulivyoanza tu yale maumivu nikabakia mti ule ule.
Ukasema ngoja maua yatachipua siku zingine. Ah, mwoga sindano,
Nikaacha. Nikaacha, nikamwambia bana huku kuna uma. I think ikavinyota tu kwa juu ionekane tu niki, lakini lengo langu ilikuwa ni ua rose.
Shi. Okay.
Nikamwambia amia kwenye hichi kidole niandike Jesus. Ameanza je, ikabaki hivyo hivyo.
Ukashindwa kuendelea.
Nimeshindwa ya.
Ukabaki na J. Na hiyo nyingine hiyo ya mkono huko
Hii ilikuwa ya kwanza, nikavumilia, wakachora hii saini ya muziki ikaisha. Nikaona naweza nikaendelea na zingine kwa sababu hizi zote tatu nimechora siku
moja.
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 Mapenzi baina yako na Billnass bado yako level ile ile ya tangu uchumba, tunawaona Dodoma mnavyofuatana na mikoa mingine, au it's a bit different sasa hivi?
Hamna kwa kweli. Ukiuliza watu ambao wanatuzunguka wanaona ni vile vile, yani tuko vile vile.
Yaani nahisi mtoto amezidi kutuongezea upendo zaidi na kuwa karibu zaidi. Yaani ile communication imekuwa mara nyingi zaidi. Tunampenda sana mtoto sana. Yaani yeye anampenda kwa nafasi yake, mimi nampenda sana mtoto kwa nafasi yangu, na sisi tunapendana sana. Yaani tuko hivyo hivyo kiukweli. Nasikiaga hata mimi kwamba mama unajua anapeleka mapenzi kwa mtoto na nini, lakini mimi naona namhudumia mtoto, lakini huduma ya mume wangu iko vile vile ndivyo. Yeah.
Majukumu yako unatimiza vile vile, si ndio eh?
Yeah, yako vile vile. Yeah.
Nataka nijue ratiba yako, una manage vipi kufuatilia biashara zako? You know, eh?
Shushi. Ana Shushi.
Shushi.
Ana kampuni African Princess Label.
Shushi. Yes.
Ehe.
Alafu una wewe kama Nandy kwenda kuingia studio and stuff.
Nandy the brand yeye mwenyewe.
Unapangilia vipi? Maana hapo mtoto kuna za mama, kuna siku umeamka ujisikii, kuna siku umeudhiwa na shushi. Ndio shushi. Au kuna siku tu mambo hayajakaa fresh kwenye biashara, siku huwa zilingani. Yeah.
Hazilingani kweli. Kwanza shout out kwa timu yangu ambao nafanya nao kazi kwenye upande wa shushi na upande wa muziki. Na manage vipi? Unajua sisi wanamuziki kutoa kazi yetu ya kufanya show ambayo inakuwa ni mausiku. Labda zikitokea zile show za kiserikali, za makampuni zinakuwaga mapema ambazo sio nyingi, lakini nyingi sana ni za usiku. Kwa ule mchana mzima, kwanza lazima ukiachana hapo umesahau hapo, achana kwanza na shushi na ni kuna huduma ya familia. Ukiwa kama mke.
Ehe.
Lazima uamke asubuhi mapema, uandae familia yako kuanzia mume mpaka mtoto.
Mm.
Umeona? Na uangalie watu wote wameamka salama, vitu vyote viko sawa kama mama.
Mm.
And then nikishamaliza hapo, cha kwanza nikimaliza prayers na nini, nikishahakikisha watu wote wanakunywa chai, naingia kwenye simu yangu ya shushi. Kwa sababu ikifika tu saa 2 nakutana na message nyingi za wateja na nyingi za WhatsApp, najibu mimi za kuongea wanaongea watu wa dukani. Napenda kwa undani kujua wateja wanaongea nini ili niboreshe nini.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa na chati kama masaa 2 kujibu order na nini. After that napumzika na mimi kwa sababu naamka mapema sana, napumzika. Nikiamka najua nishaeka kila kitu sawa, vyakula wameshapika, so kila siku nipike.
Mm.
And kama nina session ya studio ni kuanzia usiku. Yaani mimi sifanyagi session mchana kwa sababu nikiamka naenda gym.
Yeah.
Nikiamka, nikishalala nikiamka tena naenda gym. Nikitoka gym ndo kama nina ratiba ya studio nitaenda kwa sababu siendi kila siku. Kama sina na chill nyumbani, naendelea na mambo yangu mengine.
Mm.
Ikifika saa 3 saa 2 kama nitaenda kufunga hesabu, nitakuwa sijachoka nitaenda. Kama nitakuwa nimechoka atafunga marketing wangu, tuta discuss kwenye simu. Yeah.
Mm.